Hapa tupo mkoani Mbeya, halmashauri ya wilaya Mbarali. Tuko shambani leo kwa majira. Unachoona kijani kibichi kabisa, hii ni nyanya yetu pendwa kabisa Tanzanite F1. Imeanzia kule, imeenda mpaka kule ndani, ni kubwa kama ekari 3 au 4. Sasa kwenye shamba hili ambacho nataka nikuoneshe siku ya leo ni namna huu mmea unavyokuwa. Unaweza ukaona ni hatua zake za mwanzo. Hapa haijafika siku 60, ni mwanzo kabisa, lakini ambacho nakuonesha kwamba hii ni nyanya ambayo uhakika inaweza kuvumilia mnyauko kikamilifu. Shamba lote hili nimezunguka, hakuna sehemu ambayo mnyauko umepiga. Wilaya Mbarali ni maeneo mojawapo hapa Tanzania ambayo yana mnyauko wa hali ya juu sana. Sasa ukiona kwenye eneo hili umepanda mbegu haijaguswa hata mmea mmoja kwenye shamba lote hili, labda hatujui baadaye kitatokea nini, lakini mbegu hii ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo mkulima ambao upo nyanda za juu kusini, upo Handeni kule Tanga, upo kusini mwa Tanzania kule Mtwara, upo maeneo yote ya Tanzania ambao mnyauko unasumbua, tafuta mbegu hii Tanzanite F1, panda, itakupa matokeo mazuri. Kama unavyoona hiki ni kijani tu, halafu ni nyanya ambayo inarefuka kama unavyoona inarefuka. Kwa hiyo hii inaweza kukupa mavuno ya kutosha kabisa. Kiacha hilo, nyanya ambayo ina tunda kubwa, soko lolote hapa Tanzania inakubalika. Lakini pia ujazo kuna gramu 1, gramu 5, gramu 10, gramu 20 na gramu 40. Tutafute, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook andika Epinav, Instagram andika Epinav,